Asa wewe utakula ulipopeleka mboga wewe. Na wewe nywele madungurushi.
Wewe sakacha madharau, ona nisamee unijue aona hata madharau. Madharau unaniletea wewe.
Wewe mwenyewe muone.
Usiniletee madharau ujue, nakwambia kabisa ujue. Afu mimi siongei na wewe, mimi nakuita tu mahesabu tu mshamba wewe.
Ha?
Sasa subiri.
Ndo nini hiyo?
Kuitia wauni sasa hivi mshamba wewe.
Asa hiyo mluzi si unaita mbwa rafiki yangu?
Unasemaje?
Atakaye kuja kwa ajili ya huo mluzi si mbwa huyo?
Oa wewe unamuita mahesabu mbwa.
Alafu wewe unijui mimi mwanangu, ita mbwa uone nitakachomfanya hapa. Yaani sekunde moja tu anatoa mlio huu.
Oa.
Mnasikia?
Sema uje unaita madharau.
Mkifumba macho mkifumbua mishkaki na
Wewe unajua unaongea sana utahama humu ndani nakwambia kabisa ujue. Nakwambia kabisa ujue.
ndio unachokitegemea hicho.
Ah, kwa kabisa kwenda kuchukua bwana.
Wewe, tulia basi. Tulia, relax. Mmeniona mimi nimekuja, mjui nini kimenileta hapa, mnawaka waka.
Mbona mlipia?
Nimekuja kulipa hela zote mnazodai.
Sekaya.
We si umdai huyu?
Wewe usiniletee nimpe vipi?
Mpe huyu, mpe huyu.
Nimeshamalizana naye.
Mpe huyo. Mpe mwenzio.
Mwanangu Sakaya, kitendo ulichokifanya leo wakati nimekuja hapa nyumbani nimekipenda sana baba. Ni kitendo cha uzalendo. Umeonyesha mapenzi ya kweli kwa jirani yako. Baba, hilo mimi nakushukuru sana. Na hivyo ndivyo tunatakiwa tuishi mwanangu.
Asante.
Kidodombi, hatua ile aliyokuwa amefikia, hata mimi nilikuwa sijui kama kuna maisha kama hayo, lakini umeweza kuokoa na watu wametawanyika, kumebaki na amani. Ningekuwa na aibu hapa nyumbani kwangu leo, ningewaambiaje watu mtaa mzima huu? Asante sana baba.
Wema bado tunaishi. Unajua mimi ni kama mkombozi, nimeletwa kuja kuwakomboa wana wa Israeli. Kwa hiyo wakombozi bado tunazaliwa, wakombozi bado tunaishi, wakombozi bado tunafanya movement. Hatujapotea. Tupo miongoni mwa wana wa Israeli. Kitendo nilichokifanya si kwamba ninategemea malipo, ni wito. Ni kitendo ambacho kinahitaji ubinadamu, kinahitaji busara, akili, uvumilivu na mchanganuo. Unatakiwa wewe mtu ambaye unafikiria nje ya boksi. Unajua ni rahisi sana kuwa na akili bila busara, lakini ni ngumu sana kuwa na busara bila akili. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unapobarikiwa na Mungu ukapewa busara, ujue moja kwa moja umepewa na akili, inakuwa ni full package. Nilivyokuwa na kuchukulia mwanzo ni tofauti na ulichokuja kunionyesha mwishoni. Mwanzo nilikuwa nakuchukulia mtu mstaarabu, mwenye busara, mpole, mnyenyekevu, mwenye ushirikiano, lakini kumbe hauko hivyo. Umenionyesha kitu tofauti sana. Binadamu hatutakiwi kuishi hivyo. Binadamu tunatakiwa tuishi katika dhama zile za ulimbombo na ulindi, dhama za mawe za kati, dhama za umoja, sio umoja ndala, dhama za umoja, mshikamano na ushirikiano. Ulichokuwa unataka kukifanya kwa mtoto wa mzee ulikuwa unakosea sana.
Kidodombi?
Alikuwa anataka kufanya kitu tofauti kwa huyu huyu binti yako.
Kweli baba?
Mwanao wewe. Wewe si ndo landlord? Wewe si ndo landlord? Basi ni mwanao wewe mwenye nyumba. Hii ni nyumba yako. Umeijenga, umetafuta pesa, umetafuta mafundi, umenunua matofali, paa, milango, madirisha na vyote vilivyomo. Baada ya mafundi kujenga nyumba, wakaondoka. Wewe ukawa unaimwagilizia nyumba maji, unaimwagilizia ili ikue na kukomaa, unaimwagilizia ili ikue na kukomaa. Ikakomaa. Ukatafuta madalali wakutafutia wapangaji. Mmoja kati ya wapangaji walioletwa na madalali ni huyu bwana, na mimi nikiwemo. Lakini maana yake hapo umelamba dume na garasa.
Mimi ni dume. Kilichobaki ndo mwenzangu huyu. Umeelewa? Hiki ni chumba chako. Hali kadhalika hiki ulikilea chumba mpaka kimekuwa hivi. Umejitahidi kukikuza. Ukaja ukatengeneza na zile ngazi. Kumbe zile ngazi ulivyokuwa unatengeneza ili mtu awe anapiga hatua kwenda ndani, ulikuwa unatengeneza kizimba kwa ajili ya mwanao kuhukumiwa. Huyu bwana alikuwa anataka ajifanye Pilato kwa mwanao. Alitaka kumhukumu mwanao. Kumhukumu si kwamba ana makosa, kumhukumu zile hukumu kubwa kubwa zile. Hukumu za yangu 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 yangu. Ndio alichotaka kukifanya huyu. Wewe bwana, huyu mzee ni kama baba yetu. Ni umri wa baba yetu. Kwa vyovyote vile iwavyo, wanaye ni ndugu zetu.
Baba, umefikia hatua hiyo?
Mzee, kama ingekuwa nasemea pembeni ndio ulikuwa una haki ya kusema nitamuuliza baadaye. Lakini nasema na yeye yupo, kwa maana kwamba mimi sio mnafiki. Mimi sio mbea. Mbea ni mtu ambaye anasema kitu pasipo ruhusa maalum kutoka kwa muhusika. Lakini kile kitu anachokisema ni cha ukweli ila hajaruhusiwa. Lakini mimi nakisema hapa na yeye yupo, sijali nimeruhusiwa, sijali nini. Kwa maana mimi sio mbea wala sio mnafiki. Mimi ni msema ukweli. Alikuwa anamtaka mwanao amfuturu. Alikuwa anamtaka mwanao ambonjoe. Maisha uliokuwa unaenda kuishi yalikuwa ni mabaya sana. Mtoto wa mzee alikuwa ni kumchukulia kama dada yako. Tena unavyomuona vile anavyojiweka kama tomboy, unafikiri wewe ndio utambadilisha. Wameshindwa wazazi wake tangu anazaliwa mpaka anafikia hatua ile, wewe ndio utaweza kumbadilisha? Zile homoni, ile homoni. Ana homoni yule ndo kazaliwa vile vile. Unaishi maisha gani ndugu yangu? Watu watashindwa kukusaidia unapopata tatizo ukiwa mtu wa aina hiyo. Hayo mambo yana watu wake. Hayo maisha unayotaka kuishi yana watu wake. Watu hao mimi nimezoea kuwaona Instagram, nimezoea kuwaona kwenye video. Yaani ukikutana na mdada au mkaka Instagram na ukikutana naye katika maisha ya kawaida ni mbili tofa. Ukikutana naye mtu kwenye video, ukija ukikutana naye mtu mitaani, mbili tofa. Au mtu wa Instagram umetoroka kule umekuja huku kuishi maisha halisi. Au wewe kwenye video. Sasa kwa nini unaishi hivyo? Usiishi hivyo bwana, utapasua msamba. Unaishi vipi hivyo wewe? Mimi I was about to teaching a lesson. Nielewa? Mimi nilikuwa nakufundisha ukurasa bwana. Tukutane saa moja ndani ya kurasa. Unatakiwa uishi kama mimi. Zile hela zako ulizokuwa unataka kuzitumia vibaya vibaya kwa ajili ya kurubuni yule mtoto wa mzee, ulikuwa unapotea. Na mimi sikuwa na lengo la kukudhulumu zile pesa. Ndio maana umeona nimefanya nilichokifanya. Ni pesa zako zile. Nilichokifanya nilikuwa nazisunda nazitunza. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama benki yako pasipo wewe kujua. Ishi kama mimi. Jifunze kutoka kwangu. Umenielewa? Mimi sio kwamba nimesoma sana, ila nimejaliwa utu, nimejaliwa hekima, nimejaliwa roho ya kusaidia watu wengine. Mnakuaga mnasema manabii wameisha, manabii tupo ambao tuna chembe chembe zao.
Mzee wangu, naomba unisamehe. Ni kweli kabisa nimekosa, na kweli nilimkosea sana Tatu. Mzee, nisamehe. Nakuomba sana samahani, sitarudia tena. Mimi ni binadamu. Naomba msamaha wako mzee wangu.
Sasa ukuwa na haja ya kuzunguka namna hiyo kidodombi mwanangu. Si unasema unaleta posa, kwani mtoto anakataliwa? Si ningekuoza tu kuliko kuzunguka huko, mwisho wake unanikosea bure. Basi nimekusamehe mwanangu.
Domo sasa, domo.
Sakaya, naomba unisamehe rafiki yangu. Wewe ni ndugu sasa. Kiukweli Sakaya, mwanzo nilijua zile hela umekimbia nazo, lakini kumbe ulikuwa na lengo lako.
Mungu akubariki, akupe moyo huo, akupe na roho hiyo ya utu. Kiukweli wewe ni jirani, tena jirani mwema. Sakaya, asante sana. Nashukuru kwa kuniokoa mimi Kidodombi. Sakaya, Mungu akubariki. Uwe na moyo huo. Sina cha kukulipa, lakini Mungu hatakulipa zaidi.
Limepita, lakini kilichotokea kilikuwa ni cha maajabu, kile kilikuwa ni kitendo cha hatari.
Ni kweli, tena walikuwa wananivua nguo sana.
Sio kuvuliwa nguo tu. Pale ningechelewa kidogo ningesikia wananiharibu, wananiharibu.
Ndio. Ni kweli.
Msamehe tu, umemfichia aibu sana. Msamehe mwanangu.